Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mpenzi mtazamaji, nikitumai kwamba boheri waswiha popote pale ulipo, hujambo na karibu ndani ya Kudzacha, awamu ikiwa ni ya Mambo Bayana. Hii leo ikiwa tarehe 31 mwezi Julai mwaka wa 2026, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu ndani ya mahojiano ya Mambo Bayana. Hii leo tukiwa tunaangazia umiliki wa ardhi. Mtazamaji, kama unavyojua ni kwamba ardhi ni rasilimali muhimu kwa kila Mkenya, lakini ardhi bila hatimiliki inakuwa haina thamani kamwe. Mtazamaji, ndio maana hii leo ndani ya studio tunaye mshauri wa maswala ya ardhi kutatua swala hili ama kutuelezea kwa kina jinsi ya kutatua maswala ya ardhi na vilevile umiliki wa hatimiliki ambao ni chombo muhimu ama karatasi muhimu kwa wamiliki wote wa ardhi. Mtazamaji, bila shaka, bila kupoteza wakati, niweze kuchukua fursa hii kumkaribisha ndani ya studio zetu. Karibu sana Bwana Elias Tuva. Makweli tumefurahi sana kuweza kuwa na wewe hii leo. Bila shaka mtazamaji angependa kusikia mengi kuhusiana na ardhi, haswa ikiwa ni jambo ambalo ni donda sugu hapa Pwani. Karibu sana Bwana Elias, na mweleze mtazamaji jina lako ni nani, unajishughulisha sana sana na nini, na hati miliki tukianza ni kitu gani?
Asante sana kwa siku ya leo. Kwa majina naitwa Elias Tuva kama ulivyosema. Mimi ni mkazi wa Mtwapa, nafanya na kampuni inaitwa Pumziko Homes Enterprises.
Naam.
Mimi ni mkurugenzi na pia ni mshauri wa masuala ya ardhi. Tuko pale Mtwapa tunafanya hizo shughuli zote pamoja na property management.
Naam.
Naam.
Mtazamaji angejiuliza hii hati miliki ni kitu gani, na je, ni kitu muhimu ama ni karatasi tu ya kawaida?
Hatimiliki ni nyaraka ambayo imenadhifishwa na serikali, ambayo unapewa na serikali ya kuonyesha umilikaji wa mahali fulani.
Naam.
Kwa mfano tunazungumzia kuhusu mashamba. So hatimiliki ya mashamba ni nyaraka ambayo unapewa na serikali kuonesha mipaka yako na ni nani anamiliki pale mahali.
Naam.
Umuhimu wake uko mara nyingi sana.
Naam.
Na nadhani katika mazungumzo nitaelezea zaidi na zaidi vile inaweza kuwa umuhimu sana kwa hiyo title deed ambayo ni hatimiliki.
Kwanza kabla hatujazamia kabisa kwa mada, tumetaja kwamba kuna njia moja ama nyingine binadamu ama anaweza kupoteza hatimiliki yake ya ardhi. Nadhani vitu gani haswa huweza kupelekea mtu kupoteza ama kutokuwa na hatimiliki baada ya kuwa nayo kisha baadaye akawa hana hatimiliki ya ardhi?
Njia ni nyingi. Ya kwanza kabisa inaweza kuwa rahisi kabisa.
Naam.
Kuna wale wakazi ambao wako huko ndani ndani kabisa, Ganze, Bamba.
Naam.
Wale watu huwa hawana makazi permanent.
Naam.
Unapata mtu amejenga kanyumba kadogo tu hivi kama kuti, lakini ukianza kunyesha inanyeshewa. So hii njia moja ya kwanza kama inaweza nyeshewa.
Naam. Naam.
Ama familia inaweza kuwa na mgogoro huo, unaweza letea paka watoto wakaanza kuiba ile title ama hatimiliki wakaenda kuificha. Mtu anaweza kuwa anahama tu, anahama kwenye sehemu moja mpaka nyingine na aiangushe barabarani ipotee. So njia ni nyingi za kupoteza hiyo kitu. Yes.
Na kabla tuje katika hatua za kumiliki hatimiliki mpya, labda umuhimu wa hatimiliki ya ardhi kwa kina zaidi ni gani, tukiachana na kwamba ni nyaraka ya kuweza kumiliki ardhi, ina umuhimu gani hatimiliki ya ardhi?
Okay. Hatimiliki kazi ya kwanza inakupatia security. Ni uthibitisho kwamba hapa mahali mimi ni kwangu.
Naam. Naam.
Na pakiwa ni kwangu, ni rahisi kujua mipaka yako, ni rahisi kujua kale ka portion kako ni size gani.
Naam.
Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili, unaweza chukua ile hatimiliki ile ukasomesha hata watoto. Utasomesha vipi? Kunazo kampuni kadha wa kadha ambazo zinasaidia mikopo. So ukichukua ile karatasi unaipeleka pale, inaweza kama dhamana, unapewa pesa, unafundisha watoto wako. So unaweza jiendeleza kibiashara pia watoto na ukajua pia mahali kwako kwa size gani.
Naam.
Ni nyingi sana ambazo ni mambo mengi sana ambayo yanafanya hatimiliki kuwe ni muhimu sana. Mojawapo ni hizo nimekwambia tu hizo mbili tatu.
Na pia hatimiliki inaweza kuwa ni kitu ambacho kinafanya wewe usiweze kuibiwa ardhi ile kwa urahisi.
Kwa sababu hapo mwanzo nimesema ni nyaraka ambayo inaidhinishwa na serikali.
Naam.
Nikisema siwe ni Fahima.
Naam.
Title deed ina maelezo, ile page ya kwanza ina description, name, locality, area, hizo vitu zote. Nikisema area maanisha ni hectares ama size, approximate.
Size, naam.
So hizi vile vitu vyote inamaanisha ni vyako.
Naam.
Ikiibwa ile kitu, ndio maana sasa tunatafuta njia mbadala ya kuiregesha hapa, tuelezee watu wote ama Wakenya wote.
Naam.
Ile kitu kuibwa inakuwa ngumu sana ili kurudi mwanzo usipofuatilia vizuri.
Naam.
Lakini mtu akiiba hawezi kuitumia hivi hivi mpaka wanajua zile njia za kufanya. Naam.
Naam, na labda ni hatua gani ambazo mpwani ama Mkenya anaweza kutumia kuweza kutafuta hatimiliki yake iliyopotea kwa njia moja ama nyingine?
Hatua ya kwanza unaenda kuripoti Polisi.
Mhm.
Ukienda kuripoti watakupatia OB, wakipatia OB wanakupatia abstract.
Naam.
Hiyo ndio kitu ya kwanza kabisa unafaa kuwa nayo kama umepoteza title deed ama hati miliki yako.
Naam.
Ikipotea sasa, ukipewa abstract, unachukua abstract unapeleka pale Ministry of Lands ama kwa registry.
Mhm.
Kuna vitu utajaza pale, kuna form LR12 na form LR16. Hizi ni forms ambazo zinakupatia uwezo wa kutafuta karatasi mpya ama title deed mpya.
Mhm. Mhm.
Ukitoka hapo kuna passport photos size, kuna ID, kuna KRA PIN, alafu kama kuna copy hiyo title pia unaweza attach pale, kwa sababu ya nini?
Mhm. Mhm.
Ya kukuwezesha kuonyesha kama wewe ndio mmilikaji halali.
Mhm.
Kitu
Zuia hapo hapo, labda ripoti ya polisi ama OB ya polisi kuhusiana na kipande kile kilichopotea ina nafasi gani ama ina umuhimu gani kwa mwenye mmiliki wa ardhi?
ya abstract ni abstract hiyo.
Naam.
Kitu ya kwanza inakuonyesha kama ni wewe ndio ile unamiliki ile karatasi na ni kweli imepotea kwa njia ambayo ina utatanishi kwako wewe.
Mhm. Ya halali. Naam.
So ni lazima ufuate hiyo, ni procedure ya kwanza. So ni lazima una hiyo kuonyesha kwamba ni kweli wewe uko sawa na kupotea kwa title deed unatafuta.
Mhm. Mhm.
So nafasi ya kwanza ni kwamba inakulinda wewe ambao ni karatasi yako na unaitafuta kwa njia iliyo sawa.
Naam, turudi kwa nyaraka zingine ambazo unahitajika kuweza kuomba hati miliki mpya.
Nyaraka ni hizo nimekwambia form kule lands, kuna forms.
Mhm. Naam.
Kuna form 1 mpaka hiyo hizo zote then 8 something.
Mhm.
So kila form ina namba yake na ina kazi yake.
Naam.
Kwa mfano tukija kwa transfer ni form LR33.
Naam.
Tukija kwa hizo declaration, statutory declaration inakuja form R16 na 12. Hizi nyaraka mbili zinakuonyesha kama unataka kuomba karatasi iliyopotea.
Mhm.
Tukitoka hapo tunatafuta hizo passport photos, KRA PIN na ID. Alafu kitu ya mwisho lazima ikuwe gazetted.
Naam.
So unaenda kulipa kwa Kenya Gazette, ambao ni government printers.
Mhm. Mhm.
Unapata notice ya kuwa mtu fulani amepoteza title deed yake, so inatafutwa ndani ya siku 60. Kama hakuna mtu atatokelezea kusema kupinga hii, basi tunampa title nyingine.
Kupinga. Naam.
Yeah, hizo ndizo nyaraka
Kwa hivyo inawekwa wazi kwamba kila mmoja aweze kuona.
kwa Kenya Gazette ambayo inatoka kila Friday.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo kwa wamiliki wote sugu wa ardhi lazima wawe wanatumia sana gazeti hilo kuweza kuona labda kuna nyaraka ambayo imeripotiwa na labda ni yake aweze kuripoti.
Ni kweli.
Na labda mtu ameona notisi ile katika gazeti lile, je, hatua ni gani kuweza kuripoti na kusema la, hili shamba ni langu ama hii ardhi ni yangu?
Okay, mtu kama huyo ana uwezo wa kwenda pale Ministry of Lands na ile karatasi. Kwa mfano ameokota, tuseme tu kwa mfano ameokota na ameona kwa notice kwamba ni kweli ni ya mtu fulani, anaweza kuisubmit pale Lands.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Lakini akisubmit pasa ule mwenyewe atatafutwa, atakuja pale kwa Ministry of Lands waone vile itaenda story.
Mhm. Baada Mhm.
Hiyo kuitangaza ni kwamba kama kuna mtu ameokota ama kuna mtu ameiba afanye mambo yake, serikali ifahamu kwamba huyu mtu alipoteza na hana ufahamu na hiyo karatasi.
Airegeshe pia. Naam.
So hata after 60 days akienda kupewa wengine, ile yako ukija nayo ukifanya vitu vyako pale, unajua sasa mambo ni mengi Kenya, hairuhusiwi, yani inakuwa hizo null and void.
Mhm. Naam. Tufanye mfano labda haikuonekana na mtu na bado mtu hajajitokeza kusema kwamba hii ardhi ni yangu. Mchakato unaendelea vipi? Siku ni ngapi za kuweza kupata ama kuprocess hati miliki nyingine inakuwa namna gani?
Okay, notice ya Kenya Gazette ni 60 days maximum.
Mhm.
Lakini ina depend na speed ya mtu, kwa sababu hizi vitu vyetu tunafanya hapa ni hela.
Naam.
So kama huna pesa inabidi unaenda tu pole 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 pole, lakini naamini kabisa mtu yote aliyopoteza title deed akiwa anaitafuta lazima hata kukopa atakopa, kwa sababu kuna ule wasiwasi kwamba inaweza potea.
Naam. Inaweza potea na akakosa kipande kile cha ardhi. Baada ya hizo siku 60, hatua tena za kuweza kupata haswa ile hati miliki ni gani?
Hatimiliki. So ya kwanza tunajaza hizo fomu zote tumezitaja hapo nyuma kwamba zikuwe duly signed.
Naam. Mhm.
Ukitoka hapo sasa ndio una submit pale Ministry of Lands.
Mhm.
Wale wenyewe ndio watakupatia nyaraka zao pale, utazisubmit kwa Kenya Government Printers.
Mhm.
Hao ndio watakupatia ile notice sasa. Lakini before that, kama una wasiwasi wewe kama mkazi wa Kenya ama Mkenya, unafaa kuweka kitu kinaitwa caution.
Mhm. Naam.
Kwa sababu kuna venye inaweza ibwa akajua mwizi nani, lakini huwezi mfuata.
Kweli.
Unajua watoto na watukutu sana, watoto wa siku hizi. Unaweza kuwa ni baba lakini mtu fulani pale ni rogo ama ni hayuko sawa.
Mhm.
So unajua ndio amechukua title.
Mhm. Ndio.
So unaweka caution pale kwa registry ili wakienda pale kufanya transaction isiende.
Mhm.
Naam. Pengine labda kijana ameitumia kwa njia haramu, aliyoiba asiweze kuitumia kwa njia haramu.
Asiwezi kutumia caution, inakufunga yani kwamba huwezi uza, huwezi subdivide, huwezi transfer mpaka ule ambao ameweka ile caution akuje aseme kwa nini aliweka ama aitoe mwenyewe.
Naam.
Yes.
Naam, kwa mtazamaji ambaye anatutizama, baada ya kutumia zile nyaraka nyingine kuweza kufanya hiyo usajili, baada ya kungojea siku 60 hakuna majibu, tunaenda wapi?
Ndio.
Je, tunalazimika kuenda jijini Nairobi kuweza kuzungumza na wahusika wa ardhi ama hapa hapa Mombasa naweza kutatua swala?
Uzuri ni kwamba serikali yetu ya Kenya imeweka mfumo wa mitandao.
Naam.
So hata Kenya Gazette huendi Nairobi, ikitoka on Friday unapata kwa simu yako. Ukisearch to Kenya Gazette today unapata ziko hapo, notice zote ziko hapo zote.
Pengine
So si lazima mtu aende Nairobi, anaweza.
kwa sababu mtandao unachukua nafasi kubwa katika kuwakilisha lalama hizi na kuweza kufanya kila kitu katika vipakatalishi na vile vile simu, labda tovuti maalum ya kuweza kutumia, labda kuweza kuwasilisha vitu kama hivi kwa mtazamaji ama hata mimi ambaye sifahamu, je, ni gani katika simu zetu ama katika
Aya, sawa. Kwa Kenya Gazette unaweza enda Google. Lakini masuala ya ardhi unaenda kwa Ardhi Sasa.
Naam.
Ni platform ambayo ilifunguliwa rasmi, unaweza itumia kutafuta shamba yako ama kutafuta hati miliki yako iko kama imekuwa listed.
Ambao unaipata katika Play Store, unaidownload.
Iko tu kwa Google bado. Ukisearch Ardhi Sasa unafungua account pale, lazima kuwe na account kama vile WhatsApp tu, una login vitu vyako pale.
Naam. Naam.
Sasa pia Ardhi Sasa ni the same kama vile eCitizen na hizo vitu zote.
Naam. Ndio.
Ukilogin utaweka information yako pale, ndio itakuwa ni rahisi kutransact na mambo na mashamba. Yeah.
Naam. Na je, mtu anaweza kuuza ardhi bila hati miliki? Kwa sababu unasikia ardhi imeuzwa mara mbili, ardhi imeuzwa mara tatu. Hii namna inakuwa namna gani? Na labda mwenye ardhi akisikia ardhi yake imeuzwa mara mbili mara tatu, kuna wale ambao hata hawahitaji hati miliki kuweza kununua ardhi. Hii inakaaje?
Sasa unajua hilo jambo mara nyingi watu wanaamua tu, wanasema ni kichwa kichwa. Kuna wanunuzi wao katika maisha yao hawana sababu ya kwenda kutafuta hati miliki, lakini zipo, wameamua tu hivyo ikae hivyo.
Ikae hivi.
Lakini hati miliki ni muhimu sana uconfirm kama umetaka mahali. Ni uanze na hiyo, ni kitu ya kwanza mwanzo. Ukitoka hapo unafanya search, ukitoka hapo unaangalia mpaka iko vipi, unaangalia size ndio unaweza kununua. Kuna shamba ambazo hazina hati miliki kufikia sasa, lakini zinaeleweka. Zinaeleweka. So kama pengine shamba haina hati miliki na umetafuta kwa chifu, umeangalia kila mahali kwamba iko sawa, unaweza proceed kununua bila hati miliki. Lakini kama ilikuwa nayo ishapotea, hiyo ni kesi. Ni lazima ungojee itoke after 60 days, akipewa mtu ndio uende ukafanyie transaction ya kununua ama kulipa. Yeah.
Na kuna gharama gani za kuweza kuhakikisha kwamba unafanikisha zoezi hilo? Kwa sababu kuna mtu labda yuko pale nyumbani anataka kusaidika kuweza kupata nyaraka yake, lakini hana pesa. Je, kuna loni ambazo labda serikali inatoa ama jinsi ya kuweza kusaidika kwa mwananchi wa kawaida?
Okay, mimi kiupande wangu sijasikia kuna loan inapeanwa kwa ajili ya kutafuta title deed ambayo ishapotea.
Naam.
Lakini gharama zipo na inategemea ni mtu yupi umemfuata na kutengenezea kazi. Unajua kila mtu ana charges zake kulingana na ofisi yake. Ofisi ya Pumziko ni tofauti na ofisi ya mtu mwingine, kulingana na kazi zinazofanyika pale.
Naam.
Lakini kunayo pesa ambayo inajulikana kabisa, ambayo iko wazi kila mahali, ya Kenya Gazette. Ya hiyo gazeti, so ni 3480. Hiyo iko kila mahali. Hata kwa online ipo na ya 80.
3440.
Hiyo iko, lazima unailipa ndio upate hiyo notice, iko published hiyo notice. Lakini hizi gharama zingine hapa katikati ni kwa maelewano nyinyi wao watu wawili, nani atafanyiwa kazi. Kama unafanya mwenyewe utaincur hizo charges za kwenda lands nini kurudi, muhimu ndio utakuwa unajua unafanya nini. Yeah, lakini hiyo ambayo inaeleweka ni 3480, na kuna zingine hapo katikati kama vile affidavit ambayo una sworn kwa wakili, na kuna hizo form LRA 16 na 12 ziko kwa wakili pia, na hapa kwa Pumziko pia zipo. Kuna kujazia.
Na kabla hatua hiyo ya kuweza kurejeshewa hati miliki, je, kuna karatasi yoyote ambayo unapewa kuonesha kwamba hii inathibitisha kwamba wewe ni mmiliki temporary wa hiyo ardhi ama kitu cha kuthibitisha?
Ukienda kusubmit zile document ambazo nimekwambia, utangojea notice. Notice ikitoka ndio itakuonyesha kwamba wewe ndio unamiliki pale mahali, lakini ilipotea. So kule lands kule records zako zimefungwa.
Mpaka ile siku ile title itakapotoka ndio itakuwa zimefunguliwa tena sasa. So hakuna kitu unapewa.
Naam, haswa hapa pwani kumekuwa na janga hilo la kuweza wajane kuweza kupokonywa hati miliki labda na ndugu wa baba ama ndugu wa mume. Je, mtu anapofiliwa anafaa kuchukua hatua gani kuhakikisha kwamba hati miliki yake inahifadhika salama, inakuwa haiwezi kuibiwa na haiwezi kupokonywa kipande kile cha ardhi?
Mwanzo kabisa mtu akiaga ama akifa, hiyo si kupotea kwa hatimiliki.
Naam.
Hiyo sasa ni succession sasa. Ni mada ingine. Kwa sababu mtu kwa mfano mimi, najipa tu mfano mwenyewe. Mimi sasa nimeaga na nina mke na watoto.
Ndio.
Na ile hatimiliki iko na jina langu. So unaelewa?
Ndio.
Ikiwa na jina langu sasa ile title hawezi tumia wale wengine. Tayari hiyo tayari isha yani. Wafanye succession, warithishe sasa kwa watu ambao wako hai, then waanze kutumia. Yeah.
Naam, wakiweza kurithisha watu ambao wako hai. Kwa mfano marehemu hakuweza kurithisha mke wake, hakuweza kumpatia mtoto wake. Labda kila mmoja hafahamu siku yake ya kufa, amekufa ghafla na labda hatimiliki hata ameiweka kwa nyumba nyingine. Bibi ameachwa hapa nyumbani, ana watoto. Je, anajisaidiaje? Anawasilishaje kesi hii na kuweza kusaidika kwa namna gani?
Tunarudi pale kwa loss, anaenda kufile loss. Nasema si hajui kama iko wapi. Anaenda pale Ministry of Land, anafanya succession mwanzo.
Kwa hivyo hatua ni zile zile.
Ni zile zile tu, unafanya succession mwanzo, after succession ndo una file loss. Ama pia unaweza changanya zote mbili. Unaenda kutangaza kama ishapotea, alafu at the same time kwamba huyu mtu amefanya nini, ameaga, so nataka kurithishwa. Succession na loss zitashikana pamoja hivi. Zikitoka zinatoka pamoja na majina ya wale ambao wako hai.
Na labda urithi ukoje kwa wale ambao labda wamepoteza hati miliki ile na kuweza kuipata? Baada ya kuipata, urithi wa watoto, jamii na ndugu unakuwaje labda kwa kifupi?
Hiyo ni vita vikubwa hii Kenya. Urithi mara nyingi huwa tunasema tunagawanya kwa mabibi.
Naam.
Kwa mfano mzee ameoa mabibi wawili. Sasa bibi wa kwanza na mtoto mmoja, bibi wa pili ana watoto wanne. Sasa pale ndo kuna vita siku zote. Siku zote vita vinaanzia hapo kwamba ni wengi, hawa ni kidogo.
Naam.
Lakini kwa maelewano, hawa watu wakielewana wanasema si una mtoto mmoja na sisi uko wengi, chukua hii nusu eka.
Na wengi.
Sawa, ni hizi ni eka mbili, chukua hii nusu eka, hizi nyingine tunagawana sisi kwa maelewano.
Lakini kwa kesi nyingi hakuna maelewano, watu hupigana hadi kuuana.
Mara nyingi ndio maana sasa pumziko ipo.
Ikifikia hapo sasa inakuwaje? Wanakuja pumziko, wanasaidika vipi hapo?
Sasa ukija pale mimi mwanzo nawashauri kabisa mwanzo. Itabidi niwashauri kwa sababu sasa unajua hatuwezi fanya kesi kama yule mwingine amemchukia mwingine. Tukifanya kesi ambayo ni ya kurithisha kitu, lazima tuelewane.
Naam.
Tuelewane, tuwe na njia sawa mwanzo, alafu ndo tu submit hizo documents ambazo zinahitajika. So nitawashauri, umuulize unatakaje na unatakaje, waeke hoja zao pamoja, alafu sasa mimi nizivunje niwapatie mwelekeo. So lazima waketishwe mwanzo, waongeleshwe.
Kwa mfano wamekalishwa, wamezungumzishwa, hawajapatana. Kuna bibi watatu, kwa hivyo na maana wote wanafaa kuganyiwa sawa ardhi mara tatu. Hailingani na idadi ya watoto, ni kila bibi anafaa kupewa ardhi sawa na mwenzake.
Naam. Sasa unajua kwa hiyo unajua mtu anafaa kurithishwa mwanzo siku zote ni mtoto. Bibi arithishwe shamba, ni mtoto arithishwe shamba. Sasa mama anapata kwa mtoto wake. Yeah. So ni watoto mwanzo waelewane. Unajua sasa hapa ni kitu ya kuelewana. Succession ni kitu ya kuelewana. Unaweza fanya succession mpaka mwisho, umekaribia kupata confirmation of grant. Mtu anaenda kuirevoke. Unaanza fresh. So lazima watu siku zote lazima watu waelewane. Huwezi fanya succession bila kuelewana. Hauwezi.
Naam, na unadhani serikali imeweka mifumo gani ya kuweza kutatua masuala haya ya ardhi? Je, kuna usaidizi fulani ambao serikali inatoa kwa watu kuweza kupatana, kuelewana na vilevile kupata hati miliki hizi kwa njia ya urahisi zaidi?
Okay, serikali nadhani iko na mfumo wa hawa mediators ambao wako kwa ofisi zao. So kama pengine kimeumana kule hali ya kuwa mnakosana, wanaingilia kati. Hao pia nadhani wengi wao ni wa serikali. Na pale Ministry of Lands ama Adjudication, National Lands Commission wako na hao watu, unaweza na pale kutafuta msaada. Lakini cha zaidi kabisa, make sure you have a lawyer. Tafuta tu wakili, wakili atakushauri vizuri sana.
Naam.
Atakwambia shika njia hii, shika njia hii, hii ukishika itakutatiza, hii ukishika itakufanikisha. So lazima kuwe na mshauri ambaye ni wakili ama hata hawa mediators.
Na kuna hatari gani kutumia madalali ama hata maloya unavyosema siku hizi kuna wale matapeli ambao si wa sahihi, huenda mtu akakusaidia hata mwisho kuweza kukugeuka kama tunavyosema.
Kitu ya kwanza unafaa kufanya kazi na mtu ambaye ana ofisi.
Naam.
Ishu za vichochoroni huku mara nyingi watu wanaumia. Niko na kesi kama hizo pale kwa ofisi, na nimekuwa nikishauri watu kwamba make sure unajua huyu mtu ofisi yake kwa wapi na anafanya nini mwanzo, na ukilipa upewe karatasi ya kuwa umelipa. Kuna kitu kinaitwa acknowledgement of money.
Naam.
Una acknowledge kama nimepeana pesa kwa mtu fulani na amekubali, amereceive ya kazi hii, unabaki na ile karatasi ili sasa ikitokea la kutokea uweze kuonesha. Mdalali, mara nyingi madalali huwa hawana ofisi, wako tu humu humu.
Naam.
Unaweza mpa pesa mara kesho amepotea, kwa sababu ni mtu ambaye hakai mahali pamoja. Sasa kama hana ofisi atashughulikia nayo vipi sasa?
Anaweza kujificha kwa njia nyingi.
Anaweza potea ataenda Nairobi. Sasa Nairobi utaenda kutafuta mtu Nairobi kweli?
Mathalan,
So madalali wana nafasi yao katika kuendeleza nchi, lakini kwa hili pia wana nafasi yao.
Naam.
So mtu mwenyewe anakuwa makini, ajua na deal na nani na kwa kazi ipi. Yeah.
Mathalan mtu amepoteza mwelekeo na ameibiwa ameweza kuuziwa shamba na dalali na vile vile akapewa hati miliki akiona kwamba yeye ni mmiliki wa ardhi.
Naam.
Je, mmiliki wa ardhi akipata hati miliki anawezaje kugundua kwamba hii hati miliki ni feki ama sio sahihi?
Mwanzo kabisa dalali hauzi shamba. Dalali anakuonyesha shamba.
Ndio.
Anakuambia hii shamba iko hivi na hivi na hivi. Sasa uamuzi ni wako mwenyewe. Ndio tunakuja pale kwa willing buyer, willing seller. If you are willing to purchase, then purchase.
Naam.
If you are willing to sell, then sell. After hapo tunaenda kwa wakili.
Naam.
Wakili anatengeza hizo nyaraka zote za yani agreement. Anatengeza agreement inakuwa drafted vizuri, una sign kwamba ni kweli nimekubali kwa pesa hii nitafanya hivi na hivi na hivi. Sasa ukitoka hapo dalali kazi yake imeisha pale kwa kuonesha. Kwingine ni wakili anafanya nini? Anakuandikia agreement na mwenye anauza sasa ni mwenye shamba.
Naam.
Ukipewa ile karatasi, mwanzo kabisa ile karatasi ambayo ni title deed iko na vitu vinaitwa watermark.
Ndio.
Kunazo, sijakuja na copy ningeonyesha, lakini watermark iko ukiangalia ile karatasi nyuma yake kuna vitu vya kiserikali vinaonesha watermark na kuna vigezo vingi sana. Kwa hiyo page number 1 kuna approximate area ambayo hiyo ni lazima confirm na map.
Naam.
Uende kwa surveyor, uende kwa ground, apime ile shamba vizuri, aconfirm kweli title deed inaendana na shamba. Alafu pia hapo chini jina. Ukiona jina imefutwa futa hiyo dhari kitu haieleweki. Title deed haifutwi futi. Hizo vitu hazifutwi, ikitype imetype hivyo tayari. So ukipata kuna matatizo pale kwamba mara jina ile iko tofauti, IDs iko tofauti, lazima ufanye uchunguzi zaidi. Yes.
Kwa hivyo ukiona kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna hitilafu ama kuna urekebishaji fulani.
Lazima ufuatilie kwa sababu usiamue tu hivi juu juu. Hizi ni vitu ambavyo ziko very sensitive. Yes.
Na ni makosa gani ambao wananchi hufanya katika kuomba hati miliki ama kuomba vyeti hivyo vya ardhi?
Kosa la kwanza ni ukosefu wa uvumilivu. Ukikosa kuvumilia hautafika kwenye unataka. Kosa la pili ni kutumia madalali ambao hawana ofisi. Unatumia mtu ambaye hujui ofisi yake iko wapi. Anaenda kabisa anasema kazi nafanya kabisa, nitakushughulikia, lakini mwisho wa siku hakuna kazi inafanyika. So kosa la pili ni hilo. La tatu ni kutojua ofisi ya lands iko wapi. Ni lazima ufuatilie tu mwenyewe ujue ofisi iko wapi. Ama hata kama utamwamini mtu, lakini kuwa na updates ambazo zimekuwa written. Sisi ni stories za mdomo, hapana. Kama ni Kenya Gazette unaiona hapa, gazeti ndio hii imeandikwa. Alafu pia ile siku utakapo type ile gazeti, lazima after 60 days utajua ni tarehe ngapi unakuja kumkumbusha yule mtu wako ambao ulimpa kazi.
Naam.
So kosa la kwanza ni kutovumilia, la pili kutumia watu ambao si sahihi, na la tatu ni kuwa na ulegevu wa kufuatilia kule kwa Ministry of Lands.
Si sahihi, naam.
Yeah.
Naam, pengine mwananchi amekosea tayari, hakujua njia hizi, labda hakuweza kuona majadiliano kama haya, akaweza kukosea na kununua hati miliki ama kununua ardhi iliyo na hati miliki mbaya isiyo na watermark. Hatua ni gani? Je, anaenda kumshtaki wapi? Anaanzaje kupata usaidizi na kuregeshewa pesa yake, inakuwa vipi?
Mara nyingi sasa inakuwa ni kesi kubwa, inafika kotini. Unaanza mwanzo kwa si ulitengeneza agreement na wakili.
Naam.
Wakili atamserve barua yule muuzaji. Kwa nini kuna hivi na hivi na hivi? Sasa kama vile nimesema, ikishindikana kuna court inaitwa Land Environmental Court.
Ndio.
Hapo ndo mnaanzia sasa kutafuta haki yenu ama haki yako ya shamba. Yeah.
Na kwa wale ambao ni wanunuzi wa mara ya kwanza wa ardhi, unawashauri vipi? Je, wawe macho katika masuala gani ili wasiweze kupata hati miliki feki na vile vile kukosa kununua ardhi kwa njia iliyo sahihi?
Mimi naweza waambia watu kama hawa wakuje Pumziko. Hiyo ndio njia rahisi. Pale Pumziko tunauza, tunanunua, tunatatua, tunafanya mambo yote ya ardhi.
Tukiachana na
Lakini mbali na Pumziko, kama unataka kununua mwanzo shamba, hakikisha ule mwenye ile shamba na kuuzia ni yeye ndo mwenyewe.
Naam.
Na kama yeye ndo mwenyewe, inabidi unaenda kuconfirm status ambayo ni search. Unafanya search kule kwa Ministry of Lands ama kwa registry. Ukifanya search unaenda kutafuta surveyor na confirm boundaries, na confirm beacon ziko wapi, then map pia ni muhimu. Ukipata hizo zote uko ready to go. Yes.
Na tukiachana na swala la kuweza kutapeliwa, kuna wamama ama watu wanyonge ambao wanaibiwa mashamba yao ama ekari kubwa za mashamba na mabwenyenye.
Naam.
Hiyo inakaaje? Mtu aliyekuibia ni mtu ambaye anakuzidi kipato, anakuzidi cheo. Hiyo inatatulika kwa namna gani?
Mara nyingi shamba waziibwi. Wao watu wanachukua tu kwa sababu shamba zote ni za serikali. Mimi Tuva nimepewa shamba tangu 1940. Sasa tuko 2026. Ile shamba sijalipia rates, sijalipia Settlement Funds Trustee ama ni SFT kule Nairobi.
Naam.
Sasa wale matajiri ama mabwenyenye wakitaka kununua maardhi, unaenda kule Nairobi wana confirm ni shamba gani iko vacant, hailipiwi kabisa, kwa sababu nadhani hizi pesa ambazo tunazipata kwa kulipia kule SFT ni zinalipia hata walimu mishahara yao, zinalipia madaktari.
Naam.
So nadhani hizi tax zote zinatoka wapi? Ni hapo. So wanaangalia huyu mtu ako na 30 years hajafanya anything na hii shamba, je, yuko hai? Sasa mtu anaanza kuiregister kutoka Nairobi, anaanza na National Lands Commission, aende kwa adjudication mpaka apate allotment, akuja tengeneza title deed mpya. Amelipia kisheria na kiserikali vizuri kabisa, amelipa kila kitu. So tukija tukikaa hapa chini, Fahima na Elias, Elias yeye alipata title deed, alifanya kupewa na serikali bure, lakini akapewa allotment letter ya kuwa anafaa kulipa SFT, hakulipa. Huyu Fahima huyu ameenda kufuatilia akalipa kutoka Nairobi, lakini hii shamba imekuwa for 30 years haijalipiwa anything, na sisi tunahitaji pesa, so ana haki kupewa kwa sababu shamba zote ni za serikali.
Naam.
Yes.
Umetaja swala muhimu, hoja muhimu ambayo ningependa uifafanue kidogo.
Naam.
Umetaja kwamba labda shamba ama plot imeonekana imekaa kwa miaka mingi bila kutumika na labda mwenye nafasi ile hajapata pesa ama fedha za kuweza kuendeleza, labda hata analima ama anafanya kitu fulani.
Naam.
Je, anajilindaje ili isiweze kusajiliwa na mtu mwingine?
Kitu ya kwanza okay, unaongea sasa hii mada yako it's like sasa unaongea mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye hana ufahamu wote.
Ya wamama ambao ama watu ambao wako mashinani.
Naamini kabisa kila mtaa kuna mtu ambaye kidogo amejanjaruka kiasi. Ni vizuri mtume akafanya search pale kwa encumbrance pale, kutakuonesha hii shamba imekuwa charged na nini, yaani imezuiliwa na nini.
Naam.
Na SFT mara nyingi huwa iko kwa title ama iko kwa search. Sio ikiwa hapo unaweza enda Nairobi ama unaweza tuma representative aka represent kule Nairobi, uanze kulipa polepole, hata kama ni one bob ni pesa, wana acknowledge hiyo pesa ukiwapea.
Ukianza kuilipia.
Yes.
Kwa hivyo na maana plot ambayo haijalipiwa, mashamba ambayo haijalipiwa inakuwa pia inakuwa na shida zaidi.
So Sana sana unadhani hao okay, tuseme tu kwa mfano sitataja mtu, lakini kuna shamba kubwa sana hapo hapa within katikati ya Kilifi na Mtwapa hapa katikati. Ile shamba unadhani walipata vipi? Si ni ya wakazi wale wa hiyo area, lakini hawajalipia ikachukuliwa.
Hawajailipia kwa muda.
Sawa. Sasa ikiwa kwa hali hiyo mtu anaruhusiwa kuichukua kwa sababu gani? Ni kisheria na kiserikali, ni haki yake, kwa sababu pia ni mkazi wa nini, wa Kenya. Sawa. So akaenda kilipia hii shamba inakuwa yake kihalali.
Naam. Tuwape ushauri kidogo vijana wa pwani ama wakazi wa pwani ambao wengi wanapenda kutumia mashamba yao kuyauza katika bei iliyo duni. Je, unawaambiaje ikiwa ni kama rasilimali yao ama kitu muhimu chao cha kesho?
Sasa chenye nizaambia vijana wa pwani, as long as kuna kitu inaitwa willing buyer, willing seller, usifungwe akili mpaka ukauza shamba yako tu kwa bei rahisi, kwa sababu shamba ni rasilimali ambayo ina thamani kubwa sana. Ni vizuri pia unaweza chukua ile title deed tu ukaenda kukopa pesa.
Naam.
Ukikopa pesa utajifungulia biashara. Naamini kabisa mtu yote ambaye ako busy na biashara Hata kuuza kitu inakuwa ngumu, kwa sababu unauza kitu ili iweje?
Ndio.
Ni lazima sasa ujihusishe na vitu kadhaa ambavyo vitakufanya na vinakuletea income katika shughuli zako za kila siku. So kwa vijana wote wa Kenya ama vijana wote, ni kwamba ukiwa na hati miliki ni kitu kikubwa sana.
Naam.
So usiuze hivi kiobela obela. Hakikisha unafanya kitu ambacho kitakuletea utofauti kati ya jana yako na leo yako.
Naam, tukimalizia Bwana Elias, ujumbe wako mkuu kwa Wakenya kuhusu kulinda umiliki wa ardhi ni upi? Je, kuna umuhimu wa kulinda hati miliki baada ya kuipata?
Sana. Hatimiliki ni nyaraka ambayo ni very sensitive, nitatumia lugha very sensitive. So ukiwa uko nayo ni vizuri. Hata kuna mwingine nakumbuka alikuja kuletea title deed kwa ofisi, amelaminate.
Naam.
Yaani sasa yeye hataka hata inyeshewe kabisa. So kwa watu ambao mko na title deed na mna matatizo nazo, ziekeni vizuri. Kuna masanduku, wekeni chini ya sanduku. Lakini kwa mimi ambaye ni mwanabiashara, siwezi weka title deed chini ya sanduku. Naiweka tu juu juu, kwa sababu najua juu juu hiyo maisha naweka kwa bank, nipate pesa nifanye biashara zingine. So kama una kampuni ama una biashara tu ndogo tu kidogo, tumia bank account, lakini mwisho wa siku tumia ile title deed ikupatie mkopo mkubwa ujiendeleze. Kuna wengi wanaogopa mikopo, kuna wengi pia walikopa na kwa CRB. Huo sio mwisho wa maisha. You can start afresh. So karatasi ama title deed ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ambayo yuko Kenya. So make sure unai preserve well ili sasa ikusaidie baadaye. Isipokusaidia wewe, itamsaidia mtoto wako.
Naam.
Isipomsaidia mtoto wako, itamsaidia mjukuu wako. Hiyo karatasi inaenda miaka na mikaka, kwa sababu shamba ni yako na karatasi ni yako. Yeah.
Na mtazamaji, kile kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho. Ama kweli tumeweza kusikia mengi kuhusiana na umiliki wa ardhi. Mtazamaji, kama tulivyomsikia Bwana Elias Tuva ambaye ni mshauri wa masuala ya ardhi hapa Pwani, ameweza kutuambia tu kupoteza hati miliki sio mwisho wa kuwa mwenye kipande kile cha ardhi. Bila shaka kuna matumaini ya kuweza kutafuta njia mbadala na kuweza kupata hati miliki yako na kuiregesha mikononi mwako. Mtazamaji, almuradi uwe na subra na uwe mwenye kujizatiti kupata hati miliki ile. Mtazamaji, kila kilicho mwanzo hakibali kuwa na mwisho, na hivi sasa tumefikia kikomo. Mimi na wewe tutapatana tena hapa hapa wiki ijayo. Hadi kufikia wakati huo, na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan, nakutakia utazamaji mwema.